Ya Uhuru hoye! Hoye! Basi kama alivyosema kaimu mkurugenzi, leo tulipanga kufanya usafi wa mazingira pamoja na kuboresha mazingira kwa njia ya kupanda miti, lakini tumejiongeza zaidi ni miti yenye tija kama alivyosema kaimu mkurugenzi, ambayo itakwenda kuleta faida. Na michikichi ni kati ya mazao yetu ya kimkakati. Kwa hiyo tumelenga kabisa katika yale ambayo tumepanga katika mipango yetu, mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu.
2 kwa futi 2 na kwenda chini futi 2. Kwa hiyo tumechimba udongo wa juu tukaweka kando na udongo wa chini tukaweka sehemu yake. Wakati wa kurudisha udongo tunarudisha ule wa juu ndio unakwenda chini ukiwa tumechanganya na mbolea. Ule wa juu tutamalizia iwapo utakuwa wa juu haukuwa mwingi wa kutosha, kwa hiyo utamalizia na ule wa chini. Lakini kama una shamba lako zuri, unaweza kutafuta udongo, usitumie kabisa ule wa chini kwa sababu ule wa chini hauna virutubishi vingi. Unaweza kutafuta kwenye shamba lako lolote ukaongezea ili ukawa unaendelea kuwekea rutuba. Umezalishwa kwenye kiota cha kutotolesha au tuseme kuoteshea kachipue muda wa miezi 3. Ukatolewa ukawekwa kwenye kiriba kidogo muda wa miezi 3. Ukatolewa ukawekwa kwenye kiriba kikubwa muda wa miezi 9. Kwa hiyo mnaona una safari ndefu sana mchikichi. Lakini tukiupanda huu leo, kwa sababu ni mbegu ile ile ya kisasa, utaanza kuzaa iwapo utatunzwa vizuri baada ya miaka 3. Kwa hiyo mchikichi una safari ndefu, lakini ukiuweza ukakua una manufaa mengi sana sana.
K Sabibi ni mzaliwa wa wilaya Kasulu, tarafa ya Mwayaya. Nimesomea shule ya msingi Kibwigwa. Uhuru wetu tuliopata mwaka 1960 61 ni nzuri sana kwa sababu mimi uhuru umenikuta mimi pale na upokea nikiwa nasoma darasa la pili eneo la Kibwigwa, kijiji cha Kibwigwa hapo, shule ya Kibwigwa, wilaya ya Kibwigwa hiyo. Kwa sasa hivi tulipopata uhuru, uhuru umenikuta, lakini nashukuru Mungu, uhuru wetu tunaendelea vizuri, hatuna mgogoro na watu, tunaipenda sana. Tunamshukuru Rais wetu wa Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere alipokuwa anapata uhuru na ametutoa mbali, tukawa sasa tuko uhuru kwa watu wote.
Kwa jina naitwa Athumani Idi Mbaruku. Nimezaliwa kijiji cha Janda, kata ya Janda, tarafa ya Manyovu. Toka mwaka 1961 tulipopata uhuru, mimi nilikuwa bado mdogo sijajitambua, lakini mpaka kuendelea miaka mingine, miaka 1963 kuendelea hadi mbele mpaka hivi sasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu chini ya utawala wa Mama Samia, Mama Dr. Samia, kwa sababu enzi zile tulikuwa bado tunaishi kwenye mambo ya mahameni na mambo ya kijima, lakini sasa hivi kila Mtanzania yuko huru na anafanya lile analolifikiria kwa uhuru bila shaka. Asante.
Tumejitokeza ni upendo na ni heshima kwa serikali yetu, kwa sababu kila maelekezo yanayotolewa tunapokuja kukutana na kutekeleza yale yanayoelekezwa kutoka juu, basi ninyi mnaonyesha heshima kwa serikali, lakini pia ni kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan mkono kwa mambo makubwa anayoyafanya. Siku hii tunasherehekea miaka 63, siku chache tu tukiwa tumetoka katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa niaba ya wilaya yangu nawapongeza sana ninyi nyote mlivyojitokeza kujiandikisha, lakini pia kupiga kura. Leo nasemea hapa katika kijiji cha Ruchugi, lakini nasema kwa niaba ya wilaya nzima, kwa sababu sherehe hizi tunazifanya kiwilaya, na bahati nzuri tumechagua kijiji cha Ruchugi, lakini pia ni makao makuu ya wilaya yetu, lakini tukilenga pia miundombinu na kazi kubwa alizofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi mlivyokuja hapa, mnafanya usafi, mnafyeka, naamini mnafurahia majengo na jinsi miundombinu ilivyoboreshwa. Na leo tumekuja kushuhudia katika shule hii maalum ambayo ni kwa ajili ya wasichana. Siku za nyuma kidogo wasichana walikuwa wako nyuma kidogo kielimu. Juhudi nyingi zikafanyika za serikali ili kuendelea kuwapata wasichana wenye elimu nzuri waje kuingia katika maendeleo au katika nyadhifa mbalimbali. Ni kwa ajili ya misitu ya hifadhi, ibaki kuwa hifadhi.
Kama ni misitu ya serikali, ibaki kuwa misitu ya serikali, lakini kama ni hifadhi kwa ajili ya misitu ya kijiji, pia ibaki hivyo. Najua huwa kuna mabadiliko kidogo kidogo, lakini tufate basi taratibu. Sijakataa kwamba wananchi wanaongezeka, ardhi haiongezeki. Wananchi wetu wanaongezeka. Uvinza yetu tunaibadilisha bila utaratibu, hatimaye tutakuwa jangwa kama maeneo mengine. Tusifanye hivyo. Tuendelee kutunza mazingira yetu, tuendelee kupanda miti, na leo tumeonyesha mfano wa kupanda miti, lakini tumechagua miti yenye tija. Tunatakiwa tupande miti, lakini tukipanda mchikichi si mti wenye tija? Hata ninyi katika maeneo yenu, katika mashamba yenu. Huu ni mfano tu, hatukuja tu kwa ajili ya kutimiza ile azma ya kusema tunasherehekea. Tunasherehekea, lakini tunafaidika pia. Tutoke hapa tukaweke mikakati katika maeneo yetu, tupande miti. Na ikiwezekana tutafute miti yenye tija, miti ya matunda, miti ya mbao, miti ya kutuletea mafuta, sabuni, madawa na kadhalika. Na bahati nzuri tuna wataalamu wetu. Tunapenda kila mara sasa kuendelea kuwashirikisha wananchi ili kila tukio tunalolifanya wananchi nao wawepo. Kupitia mikutano kama hii, hafla kama hizi, kuna mambo ambayo tunajifunza. Wataalamu tunao kama mlivyoona, wamejitokeza kwa wingi na wako tayari kutoa ushauri. Kwa hiyo tukaendelee kupanda miti katika maeneo yetu, tukaendelee kutunza mazingira yetu ili sasa mazingira nayo yatutunze. Lakini katika miaka 63 pia ya uhuru, tumeona jinsi ambavyo nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu. Mnaona nchi zingine zinavyopata matatizo. Mtu anakimbia anaacha watoto, hawezi kukimbia na watoto watano. Hivi leo sisi leo tuambie tukimbie, mtaweza kukimbia na nyumba zenu? Mambo ya utulivu na amani ni jambo la kwanza hata kabla ya uchumi.